SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
SamMisago TV imeamua kuja kwenye jamii kidogo, na leo Hussein Specialized Polyclinic wameamua kusogea kwenye jamii kwa mara ya kwanza kuweza kuzindua clinic ambayo itakuwa inadili na mambo tofauti tofauti. Mbele yetu tunaye brother hapa ambaye atajitambulisha na kutuelezea kwa nini siku hii hapa leo wamechagua kufanya hiki ambacho wanakifanya Hussein Specialized Polyclinic. Brother, mambo vipi?
Ase poa kaka, mambo anasemaje?
Poa poa, unaitwa nani?
Naitwa Azizi Mohamed kaka.
HUSSAIN Specialized Polyclinic unafanya nini na kwa nini siku ya leo umeamua kufanya kitu hichi hapa?
Okay, kikubwa kituo chetu cha afya ni kama ulivyosema mwanzoni bado kipya. Kimefunguliwa toka Januari mpaka sasa hivi kina almost miezi 10. Ndani ya kituo chetu tunatoa huduma tofauti tofauti ikiwemo huduma za madaktari bingwa kabisa. Tuna daktari bingwa wa watoto ambaye ni anapatikanika muda wote kuanzia saa 2 asubuhi mpaka jioni. Pia tuna madaktari bingwa wa ngozi, wa moyo na wengineo. Leo hii tumeamua kufanya hii kempu ya afya ni kwa sababu ya kuweza kuwaelimisha Watanzania namna ya kuweza kujijengea mazoea ya kucheki afya zao mara kwa mara, kwa sababu tunafahamu afya ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tumeamua kufanya hii kempu ya bure kuwaelimisha Watanzania kujijengea mazoea ya kucheki afya zao mara kwa mara. Hilo ndio lengo kuu la kuanzisha hii kempu.
Kwa nini mmelenga vijana moja kwa moja? Kwa sababu naona ni vijana tu hapa na ni wanafunzi pia.
Okay, kikubwa lengo letu sisi tumelenga kwa jamii kiujumla, ila mpaka sasa waliojitokeza asilimia kubwa ni vijana. Sasa inawezekana ni kwa sababu eneo tulilofanyia ni eneo ambalo mara nyingi vijana ndio wanapatikanika, lakini lengo letu sisi tulilenga kwa jamii nzima kiujumla, na hata pia kwa vijana pia ni vizuri sana kuwajengea mfumo wa kucheki afya zao. Ukishakuwa kijana, tukiwajengea mfumo wa kucheki afya zao pindi wanapokuwa kijana, inakuwa ni vizuri zaidi kwenda kujenga jamii ambayo inajizoelesha kucheki afya mara kwa mara.
Itakuwa ni Dar es Salaam tu pekee au hata ndugu zangu wa Moshi, Arusha na sehemu tofauti tofauti, Mtwara, wapi watapata huduma hizi?
Kwa sasa tumeanzia Dar es Salaam, ila lengo letu sisi tuweze kutoa hii huduma mbali na Dar es Salaam, tutoe huduma hii nje na Dar es Salaam, lakini kwa sasa tumeanzia Dar es Salaam.
Tuko na daktari kutoka AFRICAB Hussein Specialized Polyclinic na atajitambulisha na kutuambia yeye amejispecialize kwenye nini hasa na anazungumziaje pia mwamko huu na Polyclinic kuweza kusogea kwa jamii zaidi.
Habari zenu, mimi kwa jina naitwa Dr. Murtaza Hussein Rashid. Mimi daktari bingwa wa watoto. Nipo hapo daktari bingwa wa watoto hapo katika kliniki yetu hapo AFRICAB Hussein Specialized Polyclinic ilichoko hapo Namanga katika barabara ya Kimweri Avenue. Mimi ni mkurugenzi kule na daktari bingwa wa watoto, nipo kila siku napatikana kule. Kwa siku ya leo tuko hapo katika uwanja wa Don Bosco. Hapo tumefanya hiyo kambi la free medical camp, medical checkup. Tunapima afya ya Watanzania. Tunajali, tunataka Watanzania waendelee kupima afya yao mara kwa mara. Sio mtoto wala sio mzee. Tuseme kwamba pressure na gonjwa za pressure na sukari zamani zilikuwa kwa nchi za zilizoendelea. Kwa sasa hivi Watanzania pia wanagundulika na pressure na sukari wakati wanapata zile complications. Wakipata zile complications ndio wanajua kama nilikuwa na gonjwa ya sukari na pressure. Kwa nini tufikishe afya yetu mpaka complication? Kabla yake tunaendelea tujali afya yetu. Kwa hiyo leo tumefanya hiyo kambi ya kupima pressure, sukari na physical fitness. Tukisema kuangalia uzito na kuangalia kupima uzito na kulinganisha na uzito na urefu na kujua kwamba mgonjwa huyu mtu yuko fiti au uzito umeongezeka, na baadaye tunatoa ushauri kwa vipi kupunguza uzito, kufanya mazoezi, kwa chakula gani tuweke, kama tunawapa nutritional counseling kwa leo. Na tunashukuru sana kwa Don Bosco kutupa hii uwanja wa kufanya hiyo kambi. Tunashukuru sana kwa Watanzania kuja kutoka na kujitolea hapo.
Wasiwasi wa Watanzania juu ya gharama na nini, hebu watoe hofu pia Watanzania kuhusiana na gharama za matibabu.
Kwa kweli kwamba mimi kwanza ni kwa hii neno swali ulioniuliza kuhusu gharama, kwanza nataka nimshukuru Mheshimiwa Rais.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mungu amjali, aendelee na afya nzuri na aendelee kulinda sisi wa Tanzania vizuri. Yeye ndio amekuja hapo, anajaribu sana kupunguza bei, ameweka hiyo, anajaribu sana kwa Watanzania. Kwanza hii mambo ya bei sasa hii ni kama tena nikwambie ni watu wameweka tu kama hospitali, ukienda hospitali tutapata tuende, gharama itakuwa zidi, hamna chochote. Sasa kuna bima ya afya NHIF na Wizara ya Afya inafanya jitihada zote kupunguza, kuleta package ndogo ndogo kwa wanao inayoweza hata Mtanzania mdogo, tuseme kwa mtoto, mimi daktari bingwa watoto, mtoto kwa mwaka ni 50,400 package. Nakwambia hii tufanye tuseme hiyo zoezi la NHIF, bima na bima zingine pia unajaribu vyote vyote. Kwa hiyo hii kuhusu gharama sidhani kama ni shida lolote. Na hapo nashukuru Mheshimiwa Rais, Waziri wa Afya na watu wengi, watu wote wakurugenzi wa NHIF na mabima zote kwamba wanajitahidi sana kwamba afya inakuwa karibu, inaendelea kuwa karibu kwa wananchi. Nataka nitoe shukrani kwa waandishi wa habari pia, kwa sababu wale ndio wanajaribu kutoa elimu za afya, wanajaribu kutoa elimu za afya na kuwaelimisha Watanzania kwa jinsi wanafanya zoezi kubwa sana, kwa wanaenda kwa daktari, wanaongea na madaktari kuhusu afya ya kwa tunaweza kuleta hiyo shida, tunaweza kupunguza vipi hiyo shida au kutibu vipi hiyo shida. Kwa hiyo nashukuru sana kwa waandishi wa habari pia, asante sana.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.